Kuelewa kwamba nchini Tanzania au duniani kuna mifumo mbalimbali ya kielimu. Sasa mimi ni base hapa kwetu Tanzania kwamba tunayo mifumo mbalimbali, na mifumo ambayo imezoeleka ni mifumo ya aina mbili, mfumo rasmi na mfumo usiokuwa rasmi.
Rasmi.
Sasa leo hii mimi niongelee mfumo usiokuwa rasmi, lakini kwa juujuu nieleze, tunaposema mfumo rasmi ni hii mfumo tu ya elimu ambayo tumezoea, ambao huenda mimi, wewe na baadhi ya wasikilizaji wetu wamepitia, kwamba mtu anazaliwa anafikisha miaka 5 sijui 6, anaanza nasari, anafika miaka 7 anaanza la kwanza, anaenda mpaka la 7 kwa miaka 7,
Mm.
Naam.
anafanya mtihani wa taifa, anaingia sekondari miaka 4, anamaliza ordinary level, O level. Anafanya miaka 2 mingine, anafikia anafanya A level, then anapofanya mitihani anaingia chuo kikuu kwenye utaratibu ambao umezoeleka, na kwa kila stage kuna taratibu zake, mtu avaeje. Hatujawahi kuona mtoto wa nasari akivaa suruali,
Naam.
Ndio.
kwamba lazima kuna namna wavaeje, wafike shule saa ngapi, watoke saa ngapi, na mitaala iko wazi kwamba mtoto wa darasa la kwanza asome nini na kila mada aelewe nini.
Sawa sawa.
Mwalimu anapaswa kuwajibika kujua kwamba ndani ya muda fulani mwanafunzi anapaswa kujua jambo fulani na aweze kulijibu kwa kila stage, kwa kila hatua, na kumekwepo na utaratibu wa mitihani kuwavusha kidato au darasa hadi darasa. Tunao mitihani darasa la 4 ya taifa, tunao mitihani ya darasa la 7 ya taifa, tunao mitihani ya form 2, tunao mitihani ya form 4, tunao mitihani ya form 6 katika mfumo rasmi uliozoeleka.
Ndio.
Sasa kuna mfumo mwingine tunasema ni mfumo usio kwa rasmi ambao hutolewa kwa njia huria na masafa. Yani mfumo ni non formal education system, ni mfumo usio kwa rasmi lakini unatolewa kwa njia huria.
Mm, mm.
Kinachoifanya mfumo huo uitwe huria, uitwe mfumo usio kwa rasmi ni kwa sababu ya njia inayotumika kutoa elimu ile, yes.
Elimu ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo ile njia inayotumika ndio inapelekea elimu hiyo itwe kupitia mfumo fulani.
Mm, mm, mm.
Lengo la shule ni kuwavusha mahali walipokwenda hatua nyingine.
Eh. Ehe. Ndio.
Tunapeleka watoto shule ili waweze kupata ufahamu kwa mujibu wa mitaala iliyo kuwepo.
Mhm.
Sasa mzazi afuate taratibu gani? Vipo vitu vingi. Huwezi kumpeleka mtoto sekondari kabla hajaanza primary.
Ndio.
Huwezi kumpeleka mtoto chuo kikuu kabla hajaanza kabla
Hajamaliza A level.
Hajamaliza ile.
yes.
Ehe.
Kwa hiyo tunachosema mzazi ataangalia vigezo basing on kwa kuangalia mwanafunzi wake yeye level yake ya elimu.
Mm.
Kama tuongelee labda watu wanaotaka kuwapeleka watoto sekondari.
Sawa. Mm, mm.
Serikali imejenga shule nyingi sana na imeweka walimu wengi sana na imewekeza kwenye industry ya elimu
Naam.
Mm, mm.
na elimu hiyo inatolewa bure.
Naam.
Kwamba mzazi aweza kumpeleka mtoto shule bila gharama kabisa, labda zile mavazi, madaftari.
Madaftari.
Eh, eh.
Sasa afuate nini? Ni kwamba mtoto lazima afaulu darasa la 7 na atapangiwa shule na ataenda shule.
Mm.
Lakini wapo wazazi wengine wanasema mimi mwanangu apangiwe shule, asipangiwe shule,
Mm.
Nataka nimpeleke
nitamtafutia sehemu nyingine ya kwenda kwa maana ya shule binafsi.
Eh, eh.
Sasa yeye shule binafsi ni mzazi afuate vigezo gani? Kuna vigezo vitakavyo determine aende wapi.
Mm, mm.
Je, akitaka shule nzuri lazima aangalie vigezo vya hiyo shule, wanataka nini?
Eh, eh.
Mimi nataka mwanangu aende shule fulani. Swali, mwanao ana vigezo vya kwenda huko kwa maana kufaulu interview?
kwenye ile shule. Sawa sawa.
Kama anavyo, swali, mzigo unaohitajika kwa maana school fees
Mm. Anao.
Yeah, unao maana sio mtoto
unao?
Eh.
kaenda mara muhula huu tena mtoto ada hakuna.
Kwa hiyo ukiuliza mzazi afuate vigezo gani, lazima tukubaliane kwamba zipo sababu na miongozo tutakao kuongoza.
Ndio.
Shule nyingi za private candidate, za watahiniwa kujitegemea, no, za private school za
Mm, mm. Eh,
Watu
wamiliki
eh,
binafsi.
binafsi,
eh.
Yes.
wana vigezo. Kuna wengine wako quantity oriented, wanataka watu, wanataka idadi.
Mm. Eh, eh, eh.
Yawezekana wao umefanya interview hujafanya, wao wanakuchukua tu njoo tu. Mara nyingi hao hawaangalii interview, wanataka labda kiasi na bei zao wakati mwingine zinakuwa ziko chini.
Eh. Ubora.
Lakini kuna mwingine yeye anataka cream, anafanya interview nyingi nyingi na ngumu ngumu ili
Mm. Mm.
Ni ndio.
wapatikane vichwa zile cream, alafu na mzigo wake kidogo umependeza.
Eh, eh, eh.
Sasa
Ni kweli.
Mm.
mzazi uende wapi? Angalia mfuko wako, Angalia uwezo wa mwanao kwa shule husika na wewe unataka nini, kwamba
Mm.
Ndio.
mwanangu nataka nini na kile ninachotaka kiko ndani ya uwezo wangu. Sasa yote hayo yakikushinda, kunazo shule bora nzuri ambazo hazihitaji masharti
Mm. Ndio.
Naam.
za serikali, majengo mazuri, walimu wazuri wa kutosha. Amua kwenda huko kujipunguzia stresi, kwa sababu bado kule huduma zinatolewa na
Ni kweli.
Mm.
walimu wapo na miundombinu ipo na bado mtu atafanikiwa na atafanya vizuri.
Na bado mtoto atafanikiwa.
Sasa ni wewe kusema niende wapi.
Eh.
Ni sasa kama humu ndani hapa kila mtu amevaa nguo yake, sio?
Mm. Eh, ndio, ndio.
Kabisa.
Ukiangalia jamaa brother hapa ana namna ametupia vitu fulani, kuna brother pale, wewe hapo, kila mtu na wote tumependeza hapa, sio?
Jimmy Kindoki. Mm. Yeah. Mm, mm.
Kabisa, kabisa.
Sasa kwa nini wewe hujavaa kama Chibonge hapa?
Hiyo sasa hivi au Asha eh. Mbona kibonge?
Mbona kama hujavaa kama Asha hapa? Wote tumevaa na kila mtu amevaa kulingana vile anavyotaka yeye, gharama yake, muonekano wake, vivyo hivyo shule, kwamba mimi nimpeleke shule ya aina gani, yenye vigezo gani, na je iko kwenye capacity yangu?
Eh, eh. Mm. Mm. Sawa sawa. Eh. Mm.
That's all.
Ni hivyo tu, labda kuna vya ziada atatakiwa aangalie hiyo, tukirejea utusaidie hapo, kwa maana ya kwamba
Yeyote yule ataungana na mimi kwamba malezi na mafanikio ya malezi lazima yaendane na malezi yaliyo bora.
mm.
Na kwa watu wanaoenda kwenye nyumba za ibada, kwa maana misikiti na makanisani, tunaambiwa watu wanaoweza kufanikiwa ni wale wenye kicho kicho, kwa maana kwamba ile nidhamu ya utiifu.
Mm.
Nidhamu ya utiifu.
No.
Kama huna nidhamu ya utiifu, mafanikio yako ni zero. Na tukienda ndani sana, tunaambia wale wenye heri na wenye kuishi miaka mingi ni wale wenye nidhamu kwa wazazi wao. Tunaposema mzazi hapa tunaenda mbali, ni mtu yeyote aliye binadamu, aliye mkuu wako kwa maana wa umri, unapaswa kumheshimu, lakini pia unapaswa kuheshimu aliye mdogo. Shule sasa, tunapoongelea taasisi za kishule, sijajua huyu mtu uliyemhoji juzi au lini ambaye mazingira ni amazing.
Mm, mm.
Sasa sijajua hujaenda upande wa pili na ufaulu ni amazing.
Yeah.
Ufaulu amazing. Ha?
Anazungumzia ufaulu ni amazing, lakini maadili ni zero, kwa sababu wanamjenga sana kwenye kufaulu.
Sasa kwenye mazingira ya ufaulu, mimi nitaenda tofauti na maelezo hayo.
Mm, mm.
Isije ikawa ni maneno ya huyo mliyemhoji, lakini uhalisia ukawa tofauti.
Mm. Mm.
Kuna sasa labda tunaangalia maadili yapi, lakini tunapoongelea maadili ya Kiafrika bado hatujawa na ile dhana ya uhuru wa mtoto kuwa na behavior za kumjibu mtu mzima kinyume na utaratibu, aidha kama ni maadili ya nchi zingine au
Yes. Sawa sawa.
Mm.
kwingineko. Lakini kwetu Afrika pamoja na elimu hasa Tanzania, bado tunaamini kwamba tunapotaka mtu afikie malengo lazima awe na ile na nidhamu.
Nidhamu.
Na nidhamu sisi walimu tuna nafasi kubwa sana ya kuinput, ya kuinject, ya kuingiza nidhamu kwa mtu, kwa sababu mara nyingi tunakaa na watoto kuliko hata wazazi wao.
Mm.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kama hatuwezi kuchukua nafasi ya kumlea mtoto kwa vyovyote mzazi atashindwa, kwa sababu mzazi hakai na mtoto kwa muda mwingi. Kwa mimi niseme miongoni mwa vitu vya kuangalia, na ndio maana baadhi ya wazazi wamejenga notion kwamba shule za dini, si ndio?
Mm, ndio
Yeah, kwa sababu ya maadili yao, naangalia
Kwa
kabisa yani,
maadili.
hiyo wazazi wengi wameamini kwamba shule za dini zina nafasi kubwa kuwasaidia
kabisa yani.
Wanawapeleka
watoto, na ni kweli
Mm,
seminari.
kwamba shule za dini zimekuwa na nafasi kubwa kwenye dhana hiyo, lakini zipo shule zingine ambazo by nature sio za dini, lakini zina maadili ya kidini, kwa sababu tunatarajia tuwe na walimu ambao pamoja na kumfundisha mtu ya duniani, lakini afundishe ile nini niseme, ile miiko na maadili ya Kitanzania, si ndio?
mm. Mm, mm.
Kwa hiyo tusikimbilie kwamba shule inafanya vizuri, japokuwa mimi kufanya vizuri na kuhusianisha kabisa na maadili, kwa sababu miongoni mwa vitu vinavyofanya mtu afanye
Mm. Ni kigezo cha kwanza.
Ni nidhamu pia.
vizuri ni nidhamu pia.
Kabisa.
Mm.
Mimi navihusianisha kwenye research. Ni ngumu sana kuona maji yanapanda mlima.
Sawa.
Mm, mm.
Na kama itakwepo basi utakuwa ni muujiza, sio?
Ndio.
Ni kweli.
Kuna uwezekano maji yakapanda, lakini si tulivyozoea.
Mm.
Sasa Kuna uwezekano mtu akawa na nidhamu mbaya na akafanya vizuri, lakini si kawaida.
Sawa sawa.
Ni muujiza wa kuona mtu
Mm.
Anafanya vizuri alafu hana
anafanya vizuri kwenye maisha ya kishule na
Mm.
nidhamu.
kadhalika na mambo ya kawaida, lakini nidhamu zake ziko zero.
Mm.
Kwa hiyo kama ipo hiyo ni lea sana, ni nadra sana, lakini tunahusianisha mafanikio na nidhamu.
Ni nadra. Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni sawa sana kuona kwamba maji yanaweza, kawaida yake huwa yanashuka mlima, ndo
Anapata mkondo.
Mm.
kawaida.
Ndio, ndio.
Lakini kama kuna kupanda, basi ni miongoni mwa miujiza ambayo inaweza kujitokeza na huwa ipo, si ndio?
Mm, mm.
Sasa lakini tumezoea kuona mafanikio, maji yanashuka, ndo tamaduni.
Ndio. Maji yanashuka. Mm, ndio.
Yaani ukiweka kitu hapa kupanda hapa kama maji ni ngumu sana. Ila kuna uwezekano kama kuna other factors, kama kuna baadhi ya mambo mengine yaliyochangia maji kupanda, sio?
Mm. Mm, mm.
Lakini kawaida huwa yanashuka.
Yeah.
Sasa mimi niseme mafanikio kawaida yanaendana na nidhamu.
Sawa, tukirudi kwenye taasisi yetu ya Brothers Academy.
Hapo mi natamani na ndio hapo hapo kwamba pia tunaweza kuleta watoto wetu waliomaliza darasa la 7 Brothers Academy.
Mm.
Hii tu.
Labda kabla sijaenda kwenye jibu hilo, niweke wazi kwamba kwenye mazingira ya kawaida ukiongea na watu wengi ambao let's say wamefeli mitihani darasa la 7, wengi wanakuwa ni watoto wanaanza siwe na majibu mazuri.
Yeah.
Mm.
Waliofeli form 4, waliofeli form 6, ukimuuliza asilimia nyingi zitahusiana na mienendo yake wakati yuko anasoma.
Mm,
Ni kweli, ni kweli
Tukifanya
mm, mm.
kabisa.
research,
Ndio, ndio.
Ni kweli.
sisi Brothers Academy tunahusiana na watu ambao wamefeli mitihani yao. Pale ni kama hospitali, ni
Mm.
Okay.
kama gereji. Hauwezi kuona gari 0 kilomita ambaye haina tatizo iko gereji.
Mm.
Mara chache sana labda inafungwa baadhi ya mengineyo, makamera manini, lakini kuona kwamba sijui inatolewa sijui water pump, no, sio rahisi.
Ndio, ndio. Mm.
Sasa ninachotaka kusema ni nini? Kwamba watu waliofeli mitihani kidato cha 4, waliofeli mitihani kidato cha 6, wengine darasa la 7, wengi hawajielewi sana, bado ni wadogo.
Mm.
Ukimuuliza kwa nini ulifeli, anakwambia, anazunguka we, lakini atakwambia nilikuwa na makundi.
Mm.
Akizunguka sana we, mimi nilikuwa nakiambiwa, nilikuwa sisikilizi. Mama kila siku alikuwa anagombana na mimi, mimi nilikuwa nadhani shule vipi bwana. Sasa hivi ndo naanza kujuta. Wengi wao, kwa lugha nyingine, unaweza kuwa na wanafunzi 500 1000 wanaorudia mitihani, lakini zaidi kama ni 500, zaidi ya 400
Mm, mm.
kufeli kwao, kukosa grade kwao kunahusiana na mienendo yao ya kila siku huko wanakotokea.
Siku. Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikasema kufanya vizuri kwa mwanafunzi kunahusiana kabisa na tabia na mienendo na nidhamu zake za kila siku. Kwa hiyo nikirudi huko nyuma kwenye swali lako, mzazi azingatie nini?
Mm.
Hiyo inayofanya vizuri, hiyo mambo mengine, mambo ya dini ni mengineyo, lakini tunaamini shule inayofanya vizuri inawafundisha watoto kwenye right track, lakini inawaeleza maana yake kufaulu ni nini. Kufaulu ni kuacha kufeli.
Ni kweli.
Kinyume, yani aliyefaulu maana yake yeye ameacha kufanya nini?
Ndio.
Feli, feli.
Kufeli.
Ameacha kufeli. Sasa ili uache kufeli lazima ufanye mambo yatakayokufanya ufaulu.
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 Ni kinyume chake, hakuna katikati pale. Kwa hiyo wewe ambaye umefeli maana yake umeshindwa kufaulu. Sasa ili ufaulu lazima uachane na mambo yanayoweza kupelekea ufeli.
Mm. Hivi huwa mna kawaida ya kuwahoji watoto kabla hamjaanza kuingia darasani na kufuata muhula wa masomo?
Kesi yao, sisi tumeenda shule tumefanya research.
Mm.
Watu wengi wote wanaorudia mitihani kesi zao zinafanana.
Oh.
Aidha yawezekana hakukutana na mwalimu au walimu wazuri wakati wanasoma, hiyo ni factor.
Nzuri. Uh-huh. Ndio.
Yawezekana wakati anasoma hakuwa ni mtu makini anayejali wajibu wake kwenye kusoma.
Ndio.
Yawezekana labda alikuwa anasuasua, anafukuzwa, ada haikutoshea, alikuwa anasoma kwa tabu, au alikutana changamoto wazazi wakashindwa kumwendeleza, au alikutana misongo ya wazazi, familia, matatizo ya kifamilia, akawa na misongo, ugomvi nyumbani haumpi amani, kwa usomaji wake ni shida, leo yuko kwa mama, yuko kwa baba, yuko kwa mjomba, anashindwa kuendelea na masomo.
Ndio. Mm, mm.
Au alisoma shule ambayo haikuwa na walimu, na kama alikuwepo ni walimu, walimu huenda hawakuzingatia kujua. Unajua kusoma lazima ufundishe.
Lakini lazima umueleze anayesoma, anayefundishwa wajibu wake katika kufaulu. Maanake sisi tunafundisha, sisi hatufaulu, anayefaulu ni mwanafunzi.
Sawa sawa.
Sasa lazima umueleze kwamba wewe unayetaka kufaulu lazima usikilize haya, ufanye haya, uache haya.
Sawa sawa.
Je, asipoyaacha hawezi kufaulu.
Kwa hiyo basi mna shughuli kubwa pale Brothers Academy.
Kwa lazima umueleze mambo ambayo anapaswa kuyaepuka ili afanye vizuri. Kwenye kufaulu kwa mwanafunzi kuna participation yake kubwa, kuna uhusika mkubwa wa mwanafunzi mwenyewe.
Hakuna maajabu.
Hakuna maajabu, sio swala la kuomba kitatu kavu au ufanye swala
Bora tatu kavu ili ufaulu.
au ufanye swala ngapi, Daasha unaweza
Swala tano.
Swala tano.
kunisaidia swala tano eti no. Otherwise mashehe na wachungaji na mitume walipasa kuwa na degree nyingi tulizokuwa nazo.
Ndio, ndio.
Kabisa ise.
Sasa hii ni vitu viwili tofauti. Hii ni principle kwamba ili ufaulu lazima uache kufeli.
Sawa sawa.
Ili uache kufeli kuna hili, kuna hili na hili. Kuna baadhi ya wanafunzi wakitusikiza redioni kama hivi ni kama wanavutiwa sana.
Ndio.
Lakini wakifika shuleni wanauliza, hivi mkurugenzi, mbona mkiongea kama kufaulu ni kwepesi hivi?
Ndio.
Ehe.
Mbona tukifika mambo ni magumu?
Ni magumu.
Sasa tunasema sisi tunawaeleza, lakini mnapofika kuna taratibu za kufuata.
Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa.
Sasa taratibu siku zote huwa haziwi rahisi.
Azifan.
Kunahitaji kujitoa.
Ndio.
Kunahitaji kujitoa.